Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na familia ya kwake Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte, baba mlezi wa Diamond Platnumz, lakini pia si baba mlezi jamani, no, huyu ni tuseme baba wa kambo wa Diamond Platnumz, tuweke hivyo ndio ita sound vizuri. Lakini pia tuko na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Hapa familia kama familia, ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Esma Platnumz hapa utakuta Esma bwana waga na posti sana hizi video mbalimbali kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz, nyimbo ambazo kaweza kuzitoa. Tunafahamu sasa hivi ngoma ambayo inafanya Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafanya vizuri ni ile ambayo inaitwa nimesahau jina lake, jina la Kihindi jamani. By the way ni ngoma ambayo amefanya na Muhindi, inafanya vizuri sana, au sio? Lakini pia kuna hii hapa ambayo pia hii ikashirikishwa na Costa Titch kutoka huko South Africa, ngoma ambayo inaitwa Superstar. Sasa Esma anakuwa anaposti sana video mbalimbali kuhusiana na hii ngoma. Alafu kipande chenyewe ni hapa ambapo Diamond Platnumz kaweza kuimba. Anasema yeye ni star mpaka anakera. Hatari kweli kweli. Huyo ni Diamond Platnumz na Costa Titch kutoka South Africa. Ama piano fulani hivi amazing. Esma Platnumz hapa amepost alafu anakuja kusema kwamba Chali Chali, wapinzani chali walizania lege kumbe tuko ngangari. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo kuna nyingine hapa nadhani nimeshakuletea. Diamond Platnumz alikuwa na vimba kweli kweli. Kumbe tuko ngangali. Anasema chali chali wapinzani walizania tupo legelege kumbe tupo ngangali. Ukiachilia mbali na hivyo kuna hii hapa pia ambao kaweza sasa kupost akiwa ye pamoja na familia yake yote. Yani hapa namzungumzia Uncle Shamte pamoja na mamake mzazi Mama Dangote, wanacheza hii ngoma pia ya Costa Titch ambao ni Superstar, akamshirikisha Diamond Platnumz. Walizania lege kumbe tupo ngangali, wapinzani chali walizania lege kumbe tupo ngangali. Angalia hapo miondoko za Uncle Shamte. Huyu anasema ni mzee kijana huyu. Miaka ni mingi kweli kweli, lakini azeke sababu pesa ipo. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. So ni hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Wanakuambia maisha si ndo haya haya mzee baba. Sanka tumela tumela. Ona hapo Uncle Shamte anasema ana jina na ana pesa. Anasema star mpaka anakela. Anapendwa na madema na masela. Haya bwana, lakini pia kuna hii nyingine tena. Hapa Esma ameamua kuyarudi mwenyewe. Au sio? Kaka ni kaka bwana. Ngoma kali kweli kweli. Sanka tumela tumela. Anasema ana jina na ana pesa. Anasema star mpaka anakera. Anapendwa na mademu na masela. Aha. Hatari kweli kweli mtu wangu. So hapa Esma Platnumz akaja tu akasema kwamba chali chali wapinzani chali walizania lege kumbe tupo ngangari. Anasema tungejua kucheza sasa ingekuwa ni hatari kweli kweli. Diamond Platnumz hapa akaja akasema jamani. Diamond Platnumz akasema jamani, amefurahia kuona familia yake na support.
Familia ina sapoti kwenye kila kitu ambacho mwamba anakifanya. Lakini pia huyu hapa kaja akasema kwamba Diamond Platnumz, I hope you will make my dream true. Kwamba I hope you will make my dream true to meet you one day my brother. Anasema one of the best artists in Africa. I love you from DRC Congo, Bukavu. Huyu mwingine akaja pia akasema Diamond ye anko kakunja suruali madai muhuni fulani hivi. Huyu hapa mwingine akaja akasema brother, wewe sijawahi penda mziki wako kabisa, lakini umenifanya nitafute nyimbo zako zote, maana siku Tanzania nilikuwa nasoma chuo Brazil. Maana siko Tanzania nilikuwa nasoma chuo Brazil. Mwingine akaja akasema kwamba nimecomment haraka haraka kabla ya wauza eti ya wauza desha wajaja. Haya bwana. Mwingine akaja akasema da, nilivyocheka sasa jamani, kwa sababu kwamba babako mdogo anajilazimisha kucheza ili apate ugali. Tanzania bwana, kwa maneno ya shombo wa jambo. Kwa sababu kwamba nimezunguka Tanzania na bara, Unguja na Pemba nimefika, nimeona wadada wenye sifa, ila nimeamini mimi, ila niamini mimi, ukifika wadada saluni utapata wadada wa kazi za ndani ambao hawajakuwahi kuwepo katika vitabu na tamthilia. Huyu hapa mwingine akaja akasema bila kufanya hivyo hakuna chakula, hata kama nyimbo ni mbovu kuwahi kutokea nyimbo mbaya kweli kweli, lakini mnafanya ili mpate ugali. Du. Huyu akaja akasema basi kuna mijitu ita isi vibaya, ndio maana mnafanikiwa. Huyu mwingine akaja pia akasema mume wa kukuoa wewe kamuoa mami. Jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Uncle Shamte unayarudi kama nyimbo yake vile. Kwa sababu kwamba hivyo haya bwana, eti hao wazee vipi? Hawana hata aibu kujifanya kama vijana wa miaka 26, kumbe ni vibabu na vibibi. Kwa sababu kwamba kweli ugali ni mtamu, lazima ucheze kwanza ndo ale, kwamba lazima acheze kwanza ndo ale. Hongera sana Uncle Shamte.